Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Richmedia. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Leo nipo na shabiki na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, Kaka GB. Kaka, inakuwaje?
Bwana fresh, tunashukuru Mungu alhamdulillah.
Naona mambo si mabaya, umependeza na uzi wako mzuri kabisa.
Hii ni kawaida kwa mshabiki yoyote wa Simba. Sawa, uwe mshabiki, uwe mwanachama, uwe mpenzi, umeona, uwe mwanasoka, jezi ya Simba msimu huu imetoka jezi bora. Sunderland ametupendelea. Kwa hiyo mimi kama mshabiki wa Simba lazima nivae jezi ya Simba. Yaani mimi kila mwaka lazima niharibu sawa hela ya kununua jezi tatu. Home and away kit pamoja na third kit. Yaani jezi hizi lazima niwe tatu. Na jana nilienda kwenye duka la Sunderland, nimeenda nimemalizia jezi zangu mbili ambao ni nyekundu na nini na blue. Kwa hiyo nawahamasisha na washabiki wenzangu waende wakanunue jezi kwenye maduka ya Sunderland au sehemu yoyote. Sawa, jezi original za Simba zinafanya nini? Zinapatikana. Ni vizuri sana ilivyopendeza, jezi safi. Upepo unapigwa unausikia unaoingia tofauti, rangi safi, rangi za maendeleo. Vilabu vyote vikubwa vinavaa jezi nyekundu na nyeupe duniani. Yaani usipovaa nyekundu basi itavaa nyeupe. National Al, Real Madrid wote, umeelewa bwana, na blue. Vilabu vyote vikubwa vinavaa jezi nyekundu. Hamna klabu kubwa inavaa jezi ya njano.
Of course kaka GB, tuje na ile ambalo nimekutafuta tuzungumze na wewe. Tunafahamu kabisa vikosi vinaelekea katika timu zao za taifa. Simba Sports Club wanajipambanua, watu wazito kweli kweli. Golikipa kaitwa, kuna Valentin Nouma kaitwa, lakini pia Steven Mukwala. Mimili mitatu mizito kweli kweli imeitwa katika upande wa timu zao za taifa. Unaizungumzaje Simba kwa sababu sasa hivi inaelekea kuwa bora na iko bora kweli kweli?
Hii ni kawaida ya Simba, hii ni kawaida ya Simba. Sawa, unapozungumzia wachezaji wanaoitwa timu ya taifa, hii ni kawaida ya Simba kwa sababu Simba kazi yake ni kukuza CV za nini? Za wachezaji. Mwangalie Henock Inonga wakati anacheza kwao kule DC Motema Pembe, hakupata bahati ya kuitwa timu ya taifa. Lakini amekuja ndani ya Simba, tayari ameitwa timu ya taifa, tena anaenda kumweka bench beki anayecheza lile ya Ufaransa. Anaanza nani? Henock Inonga. Nenda kamwangalie Kibu Denis wakati uko Mbeya City, si wapi, watu walikuwa hawamjui na wala timu ya taifa walikuwa wafanya nini? Haitwi. Lakini mwisho wa siku amekuja Simba, amepewa uraia na timu ya taifa amefanya nini? Anaitumikia, anacheza. Kwa hiyo moja kwa moja unaona Simba ni timu ambayo inakuza sana vipaji vya nini? Vipaji vya wachezaji na kukuza CV za wachezaji. Edwin Balua alikuwepo wapi? Prison. Lakini amekuja Simba, ameitwa timu ya taifa, sasa hivi ni mchezaji mkubwa naye vile vile. Kwa hiyo mimi naamini ndani ya Simba kuna wachezaji wakubwa wengi, sawa, ambao watakuja kuitwa timu za taifa huko mbele, kwa sababu ndo kwanza mambo yamefanya nini? Yameanza. Ukimzungumzia mtu kama Abubakar Hamza, naye vile vile ukiangalia sana lazima atakuja kuchukua nafasi ya Jobu. Yaani Jobu sasa hivi, yani moyo wake unafanya nini? Unadunda dunda, kwa sababu anajua kuna mashine inakuja huko nyuma, mashine ina futi 6 kwenda juu, ina mwili, ina nguvu, ina akili, ina uwezo wa kuruka vichwa, ina uwezo wa kucheza chini, na ana uwezo wa kuituliza nini timu, ana uwezo wa kwenda kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo kwa sababu amecheza mechi mbili na alikuwa ugenini Afrika, nani Super Sport ya South Africa, lakini natumaini amekuja ndani ya Simba naye ataitwa timu ya taifa, kikosi kinachofanya nini, kinachokuja. Wachezaji wengi kina Deborah Fernandez wote sawa wataitwa timu za taifa, yani I'm sure.
Mpaka sasa hivi kikosi cha Simba kiko top kweli kweli katika NBC Premier League. Mlichowafanya siku mitatu hizi wachezaji wa timu za hapa Tanzania. Nataka unipe siri ipi?
Siri kubwa kwanza ni kumpongeza bosi wetu na uongozi wetu kiujumla. Yaani ni kupongeza uongozi wetu sawa pamoja na bosi wetu kutokana na usajili waliofanya nini, waliotuletea, na usimamizi wa timu ndio wao wanavyousimamia kwa sasa, kwa sababu you can't get a good team without four things. Lazima uwe na vitu vinne sawa, uwe na good leadership yenye transparent and accountability, yenye good forecast, yenye good coordination, na vile vile yenye good planning on how to plan sawa, on playing nini a match. Kwa hiyo hivi vitu vinne sawa, uongozi ukiwa navyo tayari tunasema huu tunakuwa na uongozi bora. Ukija katika swala la nini, kwa sababu uongozi bora ndio utakaokuletea nini, benchi la ufundi bora. Benchi la ufundi la Simba mwenyewe umeliona. Benchi limekuja, benchi zito. Yaani head coach ameamua njoo na watu wako. Amekuja na mwalimu wake msaidizi, amekuja vile vile na mwalimu wake wa nini wa makipa, amekuja vile vile na mwalimu wake wa nini wa physics. Umeelewa, na wataalamu vile vile mbalimbali wa food technician, alafu kija game analyst, wote amekuja na wewe, watu takribani 6. Sawa? Umeelewa? Benchi la ufundi linaenda kutuletea wachezaji bora kwa sababu Uongozi unafanya sajili kutokana na ripoti ya mwalimu, anahitaji wachezaji wa aina gani. Mwalimu amehitaji wachezaji ambao wenye umri mdogo ambao watampa good commitment, kwa sababu commitment inatolewa na wachezaji wenye umri mdogo, kwa sababu wachezaji wenye umri mdogo wanajua kwamba wapi ninapotaka kwenda nikitoka Simba, kwa sababu wanataka kuitumia Simba kama nini, display ya kuonekana sawa kimataifa, ili kwenda kupata sajili kwenye vilabu vikubwa barani Afrika, vilabu vikubwa barani Ulaya. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba wachezaji wetu nao waliokuja vile vile ni bora. Unapomzungumzia mtu kama Augustine Okejepha, kipindi cha nyuma kama una hela uwezi ukamleta mchezaji kama Okejepha ana miaka 20 afu ni MVP. Umeelewa bwana?
Milioni 7.
MVP wa nini? Wa ligi ya nini? Ya Nigeria. Hapo anatoka timu ya Rivers United. Ukienda kwa Debora Fernandes anatoka Angola, nchi ambayo iko bora kwenye masuala nini? Ya mpira. Alafu vile vile naye ni MVP wa ligi ya Angola. Ukienda kwa Mukwala, ni second top striker wa nini? Wa Asante Kotoko ya Ghana, ni Mganda, naye anaitwa timu ya nini? Timu ya taifa. Na hata kikosi hichi kilichoitwa naye vile vile amefanya nini? Ameitwa. Unapomzungumzia mtu kama Jean Charles Ahoua, hilo ndo balaa kabisa. Ni mchezaji mdogo ambaye alitarajiwa aende Ulaya, lakini amekuja kwanza wapi? Simba, ili aje kuonekana. Amechagua Simba aje kuonekana ili apate kucheza vilabu vikubwa barani Ulaya. Leo unapomzungumzia Jean Charles Ahoua, ni mchezaji ambaye amefunga goli mpaka sasa hivi limekuwa gumzo mpaka Sky nini? Sky Sport Ulaya.
Goli
Yaani goli linajadiliwa Ulaya. Yaani wazungu wamekaa wanafanya nini? Wanajadili ile goli. Ushahidi huu wanaweza wakakataa. Ngoja nikuonyeshe ushahidi.
Mchambuzi Jumaa alipost
Umeelewa eh? Ngoja nikuonyeshe ushahidi. Hii hapa. Sky Sport. Sky Sport hii hapo wanafanya nini? Wanalijadili goli la nani? Wanachambua goli la nini? La Jean Charles Ahoua, ambalo ili goli ili goli limefungwa na mchezaji nguli duniani ambaye mpaka sasa hivi hajawahi kutokea, Ronaldinho Gaucho, wakati anacheza AC Milan.
Limevunja.
Alifunga goli kama hili na kuna clip ipo. Humu kwenye mitandao itafute utaiona. Juu imewekwa goli la Mukwala, juu limewekwa goli la Jean Charles Ahoua.
Imetrend, nimeona hiyo.
Alafu chini yake limewekwa goli aliyofunga nani? Aliyofunga Ronaldinho Gaucho. Yaani scenario ni ile ile. Vile vile engo ni ile ile. Na the way alivyoacha Ronaldinho Gaucho amemtoka mtu mmoja, lakini Jean Charles Ahoua amewatoka wachezaji wawili. Umeelewa? Kwa hiyo hapa ndo unaona kama Jean Charles Ahoua sio mchezaji wa kawaida. Mechi moja, assist 3, goli moja. Kwa hiyo huyu sio mchezaji wa kawaida.
Na bado hajakutana na watani wenu.
Watani walikutana naye isipokuwa bado alikuwa na ugeni. Sasa ngoja hiyo mwezi wa 10 hiyo wakute watoto washawiva, watoto washapatana, watoto washaelewana. Yaani Jean Charles Ahoua anajua nikae wapi, mpira na Fernandes utaletwa wapi. Yaani kila mtu ajue kwamba mwenzie anachezaje. Mutale ajue kabisa nikikaa hapa mpira utaletwa hapa, njia zile. Mafunzo ya Wakorea kutoka kwa nani? Kwa mwalimu. Alafu wataisoma namba.
Lakini msemaji wenu wa Ahmed Ally na msemaji wa Yanga Ally Kamwe wamekuwa wakimponda sana Ibwe kwamba amekuja kuvamia sehemu sizo mpaka kutolewa Caf.
Ibwe kuna jina wanamuita msemaji wa watoto chekechea. Msemaji wa watoto, kwa sababu timu yao bado ni ndogo na imeonyesha, imeprove kwamba wao ni wadogo. Ingawa Ibwe alisema kwamba timu yake kubwa kwa sababu mashindano ya klabu bingwa yanachezwa na vilabu vikubwa. Kwa hiyo Simba ni mdogo, ndio maana ameenda nini shirikisho. Lakini mwisho wa siku yeye ndo ameenda kuprove kwamba timu yake ni ndogo. Ameenda ametolewa kirahisi tu na timu ndogo ya APR. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba kweli ni msemaji wa timu wa watoto wa chekechea.
Lakini kwa upande wa kocha Dabo wamemsema sana mashabiki na siku walimvamia ile mechi ya kwanza kwamba wachezaji hakuna alichokifanya kwenda kushambulia. Kocha Dabo akajua yeye anajua Kiingereza, sio unajua hajui Kiswahili, lakini akajua hawa wananisema, akaamua aondoke. Tafsiri yake nini? Pengine unaona ni sahihi zaidi kuondoa ile kosa au endelee kuaminiwa?
Waendelee kumwamini kwa sababu hii swala la kubadilisha badilisha sana makocha nayo vile vile linaleta matatizo. Hii imetukosta hata sisi Simba kubadilisha badilisha sana makocha. Yanga iliwafavor kwa sababu walikaa na Nasreddine Nabi, walikaa naye takriban misimu miwili na nusu. Ndio maana kikosi chao kimeonekana kimejijenga, kwa sababu mwalimu anapokaa kwa muda mrefu mafunzo yanakuwa muda mrefu. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa wanachukua mafunzo ya nani? Ya mwalimu. Waendelee kumwamini tu. Wanywe mtoli, nyama watazikuta chini, wasiwe na haraka.
Lakini Ateba lini mtamchezesha?
Ateba Jumamosi. Saa Jumamosi anaanza kufanya kazi kwa mujibu wa nini wasemaji la nini la FIFA na la CAF. Ahmed Ally ametuambia mashabiki zake sawa na wanachama wake kwamba Ateba anaanza kazi Jumamosi kwa sababu vibali vyake vyote tayari vishafanya nini, vimeshatimia.
Na hata Mutale vile alikuwa nje kwa majeruhi, lakini mechi inayokuja ameshaanza mazoezi nao vile vile ataenda kufanya nini? Kutumika katika kikosi. Kwa hiyo tutaona burudani iliyokuwa bora katika uwanja wa KMC Kinondoni. Wana Simba wote tujitokeze, mechi ni ya kimataifa, tunaenda kucheza na Al Hilal Omdurman, timu kubwa ambayo ni mwana makundi takriban miaka 7 sawa mfululizo, yeye anaingia nini? Anaingia makundi na kocha wake ni mkubwa Florent Ibenge.
Kukutana na Simba ya moto.
Anakutana na Simba ya moto. Na yeye anajua anaenda kukutana na Simba ya moto, ndio maana ili ajiandae katika mechi yake ya awamu nani hatua ya kwanza, ndio maana akaja kufanya mazoezi. Sawa, aje kufanya mazoezi na nini na Simba. Na hata mwaka jana wakati anaelekea kwenye makundi alikuja kujifunza kwa Simba. Mwaka juzi alikuja kucheza mechi ya kirafiki na Simba. Kwa hiyo ni mechi ngumu na ni tough game kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kwenye hatua nini? Hatua ya kwanza nini ya mechi ya klabu bingwa pamoja na Simba kwenda shirikisho.
GB, nikasema kwanza nikutafute, nataka unifafanue. Wewe ni shabiki ambao unazungumza ukweli, mbali na shabiki wa Simba. Utuambie Azam kimataifa bado au sio bado? Tuambie kwa uchache.
Azam huwezi ukasema bado kwa sababu ana miaka takriban 10 na kitu. Na ameshashiriki. Sawa, mara chungu mzima. Azam kinachowafelisha ni uongozi wake. Yaani uongozi wake haujui kucheza mechi za nini? Za kimataifa. Na hata aina ya walimu wanaochukua vile vile unakuta hawajui jinsi gani, kama vile wanacheza mechi ya ligi. Yaani tofauti ya mechi ya ligi na mechi ya kimataifa zinakuwa hazitofautiani sana. Sasa mechi za kimataifa huwa mara nyingi zina game plan. Kuna game plan ya away na kuna game plan ya nini? Ya nyumbani, ya home. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa atambue hili na uongozi wake unatakiwa utambue. Ndio maana nikakwambia ile uwe na timu bora, unatakiwa uwe na vitu vinne: uongozi bora, uwe na benchi la ufundi bora, uwe na kikosi bora na uwe na mashabiki bora. Sasa Azam yeye anafelishwa sana na mashabiki, umeelewa bwana? Pamoja na nini na uongozi wake. Haujui jinsi gani ya kucheza mechi za kinini za kimataifa. Mechi za kimataifa sio mpira tu peke yake, una mambo mengi. Na ndio maana mimi mashindano ya kimataifa ya CAF nimesema haya ni mashindano ambayo mimi nayafananisha kama pango fulani. Unapoingia kwenye pango maana yake kuna kiza. Kwenye pango huwezi ukatembea bila tochi. Tochi ndio hawa viongozi pamoja na benchi la ufundi liliokuwa bora, ndio unaweza ukafanikiwa katika mashindano ya nini ya kimataifa. Sasa Azam hivyo vitu vinawafelisha. Mashabiki vile vile wana umuhimu kwa sababu mashabiki ndio watakaoleta nini? Kuwa pressurize hawa wachezaji ili waweze kuwa na nini? Na motivation, yani kuwa na morali katika kuipambania nini? Kuipambania timu. Lakini leo wachezaji wa Azam hata akikosea hakuna wa kumkosoa. Umeelewa? Watakosolewa na benchi la ufundi, lakini mashabiki wale wa kuwasukuma sukuma wachezaji wanakuwa wapo, tofauti na Yanga na Simba ambao mchezaji akifanya kosa hawezi kurudia tena, kutokana akishika simu akiingia kwenye mtandao atamkuta Jibi anaongea, mtu wa Yanga atamkuta mwalimu Yanga anaongea. Kwa hiyo kila sehemu anakuta anaguswa. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanakuwa makini kutokana na pressure nini ya mashabiki.
Kwa upande mwingine, rais wa Yanga aliweza kufanya interview na moja ya chombo kikubwa hapa Tanzania. Alisema kwamba yeye Simba hawahofii, lakini pia anaona mchezaji ambaye yuko vizuri kwa pale Simba ni Edwin Balua, ambapo wewe umemsifia kwamba hata kwenye timu ya taifa amechukuliwa.
Sasa yeye anaposema Simba hawahofii, alafu anamkubali Edwin Balua, sasa wewe unamuelewa? Hayupo kimpira, umeelewa? Ila atasema tu, atakuja kuongea mwenyewe. Unajua kazi tunaoifanya sasa hivi timu ya Simba. Timu ya Simba sasa hivi sio timu ya kupiga piga kelele, wala sio timu ya kununua vyombo vya habari, yaani watupigie promo. Simba inajifafanua yenyewe, Simba inajibrand yenyewe. Simba kama Simba, wachezaji kupitia wachezaji wake wanachokifanya uwanjani. Wewe ulitegemea leo kwamba goli la Simba, mechi ya goli la Simba saa lilo walilolifunga wao na Fountain Gate kwamba litaenda kudiskasiwa Ulaya na Sky Sport.
Imetrend sana.
Umeelewa? Hebu nitajie goli ambalo hata magoli goli la klabu bingwa la hii timu fulani, timu X, kama lishawahi kujadiliwa kwenye vyombo vya habari, haya magoli ya klabu bingwa au ya shirikisho, mtafutie goli moja tu liloenda kujadiliwa na Sky Sport.
Kwa ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania hapa, ila kwa kikapu goli la Aziz Ki hujadiliwa. Lakini kwa ligi ya Tanzania sio.
Goli alifunga na nani?
Aziz Ki.
Alifunga na nani?
Sasa amefunga Mamelodi.
Sasa Mamelodi lile goli lingekuwa goli si angechezea nusu finali. Nataka goli, yani limefungwa, sio kujadili utata uliotokea. Nahitaji goli yani la Yanga lililojadiliwa na Sky Sport au vyombo vikubwa vya mpira. Goli la Sakho limejadiliwa dunia nzima mpaka likaenda likapoa nini?
Likapewa kiatu cha goli bora Afrika. Si umeelewa? Na duniani likashika nafasi ya 4. Umeelewa? Goli la Jean Charles Ahoua ina maana lingekuwa kwenye tuko kwenye makundi, kwenye mashindano ya kimataifa lingekuwa ni goli bora. Kwa sababu ni goli lile, goli la Ronaldinho Gaucho lilikuwa ni goli bora. Sasa na linafanana na hili tena, yeye ameongeza vionjo. Ronaldinho Gaucho alimchukua beki huyu, kamtisha, kamchukua, kapiga. Huyu amechukua watu wawili, kachukua wa kwanza, kaona engo sio, ngoja nitafute engo, kachukua wa pili, ndo anatafuta engo, anafanya nini? Anapiga. Umeelewa?
Anasema Ahoua kwamba amepewa miko ama amepewa vitu vingi, amepewa madini na Stephane Aziz Ki. Ushuhudie video ambayo ina trend, walikuwa watu watatu. Aziz Ki, pale kuna Ahoua na kuna Nouma. Pengine una kipi cha kuzungumzia?
Siwezi nikasema amempa madini, isipokuwa wachezaji wa West Africa wanapendana kama unavyoona wachezaji wa Kongo. Baleke kwani si alitoka kwenye benchi la Simba kabla ya mechi ya dabi haijaanza, alienda kwenye benchi la nini? Alitoka kwenye benchi la Yanga akaenda kwenye benchi la Simba. Sawa, kwa hiyo Aziz Ki yeye alikuja kuangalia burudani, na Aziz Ki anamjua yule mtoto uwezo aliokuwa nao. Anamuogopa na anamjua. Umeelewa? Anamjua vizuri tu. Na hata mwalimu yule Mfaransa wa ASEC Mimosas alishasema mlisi wa Pacome alitakiwa awe nani? Jean Charles Ahoua. Ila tulimkosa kwa sababu Simba wamefanya nini? Wamemwahi. Yule tulomchukua mwaka jana baada ya Pacome kuondoka hakuweza kuziba pengo la nani? La Pacome. Kwa hiyo tulimtaka Jean Charles Ahoua ndo aje kuchukua nini? Hii nafasi. Lakini Simba wametuwahi kwa sababu Simba wameweka hela nyingi na wamembeba. Na hapa ndo tunampa pongezi nani sasa? Bosi wetu. Sajili zote zilizofanyika, big up tunampa nani? Bosi wetu. Sajili za mwaka jana, mwaka juzi ulimuona Mo anakaa mezani na mchezaji anaingia naye mkataba. Lakini mwaka huu sajili zote zimefanyikia Dubai. Yeye mwenyewe ndo anatia saini, anaingia mkataba na nani? Maana yake huu usajili amefanya yeye mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo lazima tumpe support bosi wetu na tusupport kununua vitu vyake kwa sababu yeye ni mfanyabiashara na anafanya haya ili